Nini inaitwaje? Padri, padri, padri.
Ah, wewe ni padri.
Padri ndaingia huko.
Ah, wewe unaingia upadri.
Yeah.
Ah, by the way, nimesikia ukisema wewe ni bikra, so hautaki haya mambo ya dunia sasa.
Ai, mambo ya dunia mimi, wacha mambo ya dunia mimi, wacha.
Yes sir.
Mambo ya dunia ni sitaki mimi.
Au sio?
Sitaki kwa sababu wanasema kwamba ukiingia pale inakuwa sio nzuri. Mimi ninataka nikae bikira. Yeah, nimekwama kule, nimekwama kabisa.
Shahidi nini? Amina. Nasema in case.
Ai, in case haiwezekani, nimekwama kabisa, nimejitolea upande huo. Lakini you never know, you never know.
Hiyo you never know ukuje.
You never know.
Ndio inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki tunakwambia bana, tuko mitaani kukuletea mastori ambao yanakuinspire na pia sisi ambao wanatuinspire. By the way, leo ndani ya Malindi tunamwona mkali fulani. Tunamwamba mkali Mr. Tom Daktari, one of an amazing brother ambaye amefika Malindi na tunataka tujue by the way amekuja kufanya nini hapa bana. Jamaa amekuja kupiga piga labda kutulia, kupiga holiday yake ama inakuwaje? Inakuwaje mzee?
Mimi niko sawa kabisa, Mungu anasaidia.
Uko mzima? Malindi inakupelekaje?
Kwema, salama kabisa.
Salama? By the way, watu wakikuja huku Malindi, of course wao wanataka kujaribu chakula cha huku. Ushajaribu ama ulikuja na chakula cha Nairobi?
Nimejaribu, nimeumauma. Hoteli wanaipika vizuri.
So Nairobi tunawashinda kupika.
Bado ina depend kwa sababu sijakula chakula ya Nairobi huku. Yeah.
Ukikula chakula ya Nairobi kule alafu kuja kule huku una feel
Sasa lazima nitasikia tofauti, lakini kwa sababu sijakula ya Nairobi huku, ina maana siwezi jua tofauti kwa sababu ile nakula hapa sikuli Nairobi. Yes.
Kwenye post yako nimeona watu wamecomment sana uliposema uko Malindi, watu wamesema umekuja holiday. Baada ya December umekuwa na shughuli nyingi sana, upumziki bro.
Mimi hata sio holiday, ni shughuli tu. Namaliza shughuli niende. Labda nitarudi holiday.
Huwa unakuanga na break wewe kweli?
Zipo. Breaks zipo mingi. Ni vile labda sasa unajua kama hata niko hapa ni vile inakuwa si kwa sababu unaniona sana. Naweza kaa hata siku 4 sijapost, lakini ukikutana na mimi unadhani umeniona juzi tena. Kwa hivyo inakuwa ni utawadhani kama nimechukua break. So breaks zipo, tuna take break mara nyingi sana. Ni vile sometimes ku notice inakuwa si rahisi.
Au sio? Umekuwa very consistent sana by the way na umeinspire vijana wengi sana. Unadhani siri ni gani? Ni kitu gani ambacho kimekufanya bado uko consistent mpaka saizi?
Ni bidii tu na Mungu. Bidii na Mungu itakuwa nzuri. Kwa sababu wanasemanga at the right time Mungu ataifanya ifanyike.
And how was, by the way, juzi nimeona mwanzo, hongera sana, nimeona juzi umetuonyesha video ya makao nyumba yako na building yako, message zilikuwa nyingi, hongera zilikuwa nyingi. Mwanzo response ilikuwaje? Because of course marafiki wa karibu karibu pia walikufikia, response ilikuwaje? Because ulifanyia chini ya maji kwa sisi ambao hatujui. Baadaye tukakuja tukaona response ilikuwa gani? Ilikuwaje?
Response watu walisema congratulations. Watu wamefurahia, wale wa roho safi wamefurahia. Na ni nzuri tu. Ni sometimes unaweka hizi vitu, sikuwa na mpango ya kuiweka pale, lakini niliweka kwa sababu ya kumotivate huyo mtu, kwa sababu sometimes unakaa kwa mtandao unaona mtu ana comment vibaya tu pale, unajiambia ama anielewi. Kwa hivyo sometimes unawekea tu kumotivate yule ambaye ako pale anajiambia haiwezekani. Anajiambia huwezi toka kwa huko chini kwa nini ufike mahali, ama ukuwe na nyumba, ama ukuwe na gari, ama ukuwe na nini. Naiweka pale kumuonyesha inawezekana.
Exposing.
Inawezekana, tutie bidii tu.
And how was the process labda kwa ufupi wa kama kuna hiyo building na nini, najua si kitu kidogo, ilikuwaje?
Ilikuwa mimi nilikuwa nimekaa tu, rafiki yangu anaitwa Tim. Anaitwa Tim, anafanya ni architect. Anafanya lab, ako na kampuni inaitwa Labuena Construction. So akaniambia, Tom, niko na nyumba nzuri hapa ya, nimechora but naona hii wewe kwako kama msanii itakuwa nzuri sana. Nikamwambia ehe, nini tukasikizana nini nikamwambia tuanze kazi, inakuwaje, ina cost vipi, inafanya nini? Nikamwambia tuanze na tukaanza. Ndio hivyo.
Uhusiano wako na Tanzania nataka nijue ni upi, because nimekuwa nikiona umekuwa ukienda sana events sana na kina Koi rafiki yako sana, comedy show. Na juzi kumekuwa kuna issue kati ya Diamond na Willy Paul, watu wakawa wanazungumza sana kwenye mitandao sana. Sikuona kama uliongea sana. Wewe ulichukuliaje labda kuonekana, kwa sababu watu waliona kama watu wanatengeza bifu Kenya na Tanzania kama tuwe na bifu fulani. Wewe ulichukuliaje?
Sidhani kwa sababu ni unajua energy za Wakenya ziko nini sana.
Ziko Wakenya tuko Kenya ukisikia tu mtu ametaja Kenya, Wakenya tuna flood pale, tutakangi mchezo. Lakini pia Watanzania wako pale. Kwa hivyo kila mtu alikuwa na defend kwake ile ya sisi tusikae vibaya, wale wanasema pia sisi tufai kukaa vibaya. So kila mtu ako na side yake. Sijaielewa story, but I believe kila kitu pia inafanyika, inakuwa ni showbiz, inatuunganisha kwa sababu naona sasa tuliongea, sasa kumetulia. Tuko na conversation. Ni vizuri hizi vitu zifanyikange, tunakuwa na conversation kama my neighbors, inakuwa nzuri.
Au sio?
Yes.
Okay, labda nikimalizia, tuko Malindi na kuona umekuja uko shughuli pia uko kazi, labda tunakutarajia tena tena labda ama ni sasa labda pia
Nitaingia huku Malindi kidogo for holiday, nitarudi. Nitarudi nipige holiday kwa sababu pia hata nikikuja shughuli nilikuwa naangalia kuko aje na nimependa.
Ni nini umeangalia, unaonaje nini kitu kizuri imekupendeza?
Kuzuri tu, kuzuri tu huku.
Kitu gani kimefurahisha? Bahari, watoto wazuri ama nini? Ama miti, maji?
Bahari, upepo mwanana ya kurelax. Kwa hivyo kuko sawa, kumetulia, wazungu hapo nini. Kwa hiyo mtu akitaka kuwa mzungu anakuja Malindi. Yeah.
So wewe ukipata pia fresh.
Ah, nini inaitwaje? Padri, padri, padri.
Ah, wewe ni padri.
Padri ndaingia huko.
Ah, wewe unaingia upadri.
Yeah.
Ah, by the way, nimesikia ukisema wewe ni bikra, so hautaki haya mambo ya dunia sasa.
Ai, mambo ya dunia mimi, mambo ya dunia mimi, wacha. Mambo ya dunia ni sitaki mimi.
Yes sir. Au sio?
Sitaki kwa sababu wanasema kwamba ukiingia pale inakuwa sio nzuri. Mimi ninataka nikae bikira.
Au sio?
Bikira kabisa, ingie pale kwa padri. Hawataki watu kwa sababu wanadhani huwezi kuwa unachekesha na ukuwe padri ama ukuwe bikira. Lakini mambo inafanyika, niulizeni. Niulizeni.
Inawezekana.
Inawezekana. Kama hawajaiona mtu ambaye hajui mambo, itakuwa ni mimi.
Itakuwa ni Tom Daktari.
Lakini pia kama kuna mtu ajitolea akuja picha niambie tunafanya hivi, lakini tutaongea.
Inafanywa hivi.
Akiweza kuniconvince sawa, ikishindikana basi mimi ubikira hadi mwisho.
Au sio? Unaweka hapo kwa upadri. Amazing sana tu upcoming, tukimalizia upcoming content creators, labda watu ambao wangetaka labda kuwa kama wewe, si kama wewe, labda kufika level kama zako, consistency kama yako, unadhani siri ni gani, unaweza waambiaje?
Bidii na Mungu. Bidii na Mungu, na usifanye kitu kwa sababu mtu anafanya. Fanya kwa sababu unasikia wewe unakipenda. Na pia sana sana kwa usanii pia ningetaka especially mtu anaanza, usikuwe mtu ambaye uko na class ya juu sana. Sijui kama hiyo ni the right word. Lakini usikuwe mtu ambaye wewe ndio unaanza lakini uko na kuna vitu ambazo unajiambia, mimi sitakubali hivi, mimi sitakubali mtu aniambie tufanye hivi. Whereas hao watu unataka kukua kama wao, unawahitaji. Kwa hivyo sometimes unahitaji mtu akikwambia, mtu atakwambia ni aje bro, mimi utanisupport aje? Na ukimwambia kuja basi tuende event, kama mimi ni MC, kuja event ni kufunze funze moja mbili. Alafu huyo mtu after umeanza kumfunza anaanza kuona unamtumia. Hiyo ndio shida sasa. Shida ukishaanza kusema kuona unatumika, wewe rudi tu nyumbani ama ujaribu kitu kingine, imeisha hivyo. Ukishaanza ukisikia mtu anasema, huyu ananitumia, huyu ameanza, na ni yeye aliomba chance ya kusaidiwa. Wewe jua hiyo hata wewe usijitolee umsaidie. Ukiona mtu ameomba msaada, alafu akianza kupata hiyo msaada anaanza kusema anatumika, usijiingize hapo kwa sababu huyo ni mtu ambaye hawezi saidika. Yes.
Wow, amazing sana, naona pole kwa kukuchukua kwa break yako. Thank you so much for coming na hongera sana na karibu sana na unatuinspire sana. Binafsi unaniinspire na unainspire vijana wengi sana. So thank you so much for coming na karibu sana.
Asante sana.
Ukitaka chochote utuambie, kama siku moja ukiamua kuanguka upadre, tutaweza kutafutia pia huko.
Mimi nimekwama kule, nimekwama kabisa.
Ushauri nini? Amina. Nasema in case.
Ai, in case haiwezekani, nimekwama kabisa, nimejitolea upande huo. Lakini you never know, you never know.
Hiyo you never know, ukuje.
You never know.
Aminia sana. Wazi wazi.
Ah, fresh mwanangu.